Mgeni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano hapa nchini, yani TCRA, na tutakuwa tunazungumza kuhusiana na sheria ya uhalifu wa makosa ya kimtandao, makosa ya mtandao. Na mgeni ambaye niko naye hapa basi ni Tadayo Ringo, yeye ni mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja. Karibu sana bwana Tadayo.
Asante sana.
Na mada yetu ndio hiyo, tunazungumza kuhusiana na sheria hii mpya ambayo imeanza kutumika hapa nchini, na hivyo basi tukaona ni vyema tuweze kuzungumza ili kuweza kukumbushana, hata kama tunaifahamu, lakini tukumbushane haya na yale katika kuendelea kufanya mawasiliano ambayo ni salama zaidi. Labda tukianza, hebu tuangalie sheria hii ina umuhimu gani kwa nchi yetu ya Tanzania.
Kwanza tunapenda kushukuru kwamba tumepata fursa ya kuelimisha wananchi tena kwa kupitia TBC1 na vyombo vyake vingine. Sheria hii imekuja, haina jambo jipya, ni kwamba tu sasa sheria hii imehuisha sheria kutumika katika eneo la mtandaoni, maana makosa ni yale yale, adhabu labda zimebadilika kidogo kwa sababu ni za kimtandao na watumiaji wengi ni watu wanaofahamu nini wanafanya. Kwa hiyo sheria ya mtandaoni ina address, inashughulikia zile changamoto ambazo zilikuwa zinapatikana ili kutoa haki kwa makosa yanayofanyika katika ule wigo wa mtandao. Kwa hiyo sheria hii itatusaidia sasa, vyombo vyetu vya kutoa haki vitakuwa na ile instrument ya kutoa haki kwa kutumia sheria hii. Wananchi wengi naweza kusema kwamba hii ni sheria mojawapo ambayo kati ya sheria nyingi ambazo zinatumika nchini, lakini ni sheria ambayo imekuwa maarufu sana kwa sababu tu ina watumiaji wengi pia kwa wakati ule ule, na wengi wana uelewa wa kiasi fulani. Kwa hiyo imekuwa ni sheria tuseme popular sana kwenye nchi yetu ya.
Wakati unaanza kueleza umesema makosa ni yale yale na yanafahamika, labda ungetukumbusha kidogo kwa uchache wake kwamba ni makosa yepi ambayo sasa yanaainishwa chini ya sheria hii.
Makosa ni mengi, labda niseme machache kwa ajili ya mfano. Tuchukulie mfano wa kutuma au kuhifadhi picha ambazo si nzuri, unaziweka kwenye mtandao. Hili ni kosa, na hata kabla ilikuwa ni kosa kutuma picha mahali popote, hata kwa kutumia video tapes au nini. Ukiwa na picha za ngono mfano, picha zinazowadhalilisha watoto, hivyo vyote vilikuwa vimekatazwa kabla katika Penal Code, lakini sasa hivi imeingizwa katika mtandao kwa sababu kulikuwa na hizo challenge kwamba ikitokea mtandaoni unasemaje, kwa sababu hakuna kitu kinachoshikika. Lakini pia sheria hii imeweka utaratibu wa jinsi gani vielelezo vya kiushahidi vinaweza kupatikana mtandaoni, na sasa zile taarifa za mtandaoni zinaweza kutumika kama ushahidi. Hapo kabla ilikuwa haziwezi kutumika kama ushahidi. Kwa hiyo hizi zinaweza kutumika sasa na mtu akapata haki yake.
Na kwa uchache wake adhabu nazo zinasemaje? Adhabu katika sheria hii endapo mtu atakutwa na hayo makosa.
Okay, adhabu ziko mbalimbali kwa viwango mbalimbali, lakini niseme tu kwamba sheria hii imeweka viwango vya chini vya adhabu. Kwa hiyo tofauti na sheria nyingi ambazo zinaweka viwango vya juu vya adhabu. Sheria hii ina lengo la kuwawezesha wananchi na watumiaji kutumia fursa zilizopo katika mawasiliano bila kubugudhiwa, lakini pia kwa ajili ya maendeleo, badala ya kutumia sheria mawasiliano kuudhi watu wengine, kuchochea, kusambaza taarifa za uongo, kwa sababu hizi taarifa zinasambaa kwa sababu mtandao unasambaza taarifa kwa haraka. Kwa hiyo inazuia kusambaa kwa taarifa ambazo si za kweli au za kiuchochezi. Kwa hiyo adhabu za nyingi zinaanzia kwenye kugharimika kwa maana ya adhabu ya fedha, lakini kuna adhabu ya kifungo na wakati mwingine vyote viwili, kutokana na jinsi mahakama itakavyoona kwamba huyu mtenda kosa alikuwa ananuia kwa kiasi gani au vitu kama hivyo.
Na toka labda sheria hii ianze kutumika sasa, kuna watu wote ambao wamebainika kukiuka sheria hii na kuchukuliwa hatua zozote labda?
Ninachoweza kusema ni kwamba wapo watu wameshughulikiwa, lakini mamlaka ya mawasiliano haina dhamana ya kukamata wahalifu. Jeshi la polisi na vyombo vyake vinayo dhamana hiyo ya kukamata wahalifu, na wao wanaweza kutoa kwa kweli takwimu au taarifa za kihakika zaidi kuliko mamlaka, lakini tunafahamu kwamba wako watu ambao wameshatiwa hatiani, kwa sababu katika utendaji wa kazi wa serikali vyombo hivi huwa vinashirikiana.
Nashirikiana.
Naam.
Labda ungetueleza Bwana Ringo, utaratibu uko vipi endapo mtu sasa atabaini kwamba huyu mtumiaji wa mawasiliano labda atabaini kwamba amechafuliwa ama sheria hii imevunjwa kwa kumtendea vitu ambavyo havistahili kupitia mtandao, kwa sababu utakuta katika jamii wengi tatizo likitokea, mtu cha kwanza anasema TCRA ina maana waoni hili, mbona wachukui hatua? Labda utaratibu uko vipi, nini anapaswa kufanya endapo ataona kwamba ametendewa makosa kupitia mtandao?
Okay. Kwanza napenda kuweka mambo mawili sawa. La kwanza, mamlaka ya mawasiliano imepewa dhamana ya kudhibiti sekta ya mawasiliano kwa maana ya kuhakikisha kwamba mawasiliano yanawafikia watu wengi kwa kadri inavyowezekana, wa aina zote, wa vipato vya aina vyote, lakini pia katika ubora wa kimataifa. Hiyo ndo kazi ya msingi kabisa ambayo tunapaswa kuifanya bila kubagua. Na dhamana hii haiendi kwenye kushughulikia wahalifu, lakini hatuwezi kujitenga na makosa ambayo yanatokea kwenye mtandao. Ni sawasawa na labda tuseme, nichukue mfano wa mamlaka ya barabara au TANROADS, kukiwa na tatizo la kimiundombinu wanatakiwa kushughulikia, maana bila kushughulikia kutakuwa na ajali. Lakini ajali nyingine hazitokei kwa sababu ya TANROADS, zinatokea kwa sababu ya watumiaji wa ile barabara. Kwa hiyo mfano huo unachukuliwa kama mfano huo huo wa infrastructure ya mawasiliano. Tunahakikisha kwamba mawasiliano yanapatikana, lakini watu wengine wanatumia vibaya. Kwa hiyo pale mtu anapotendewa ndivyo sivyo, tunatumia utaratibu ule ule kama nilivyosema, sheria ziko zile zile, hazijabadilika. Lazima kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Kama nilivyosema awali, jeshi la polisi inashirikiana na vyombo vingi vya mawasiliano ikiwepo mamlaka ya mawasiliano katika kusaidia kuwapata wahalifu. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa kawaida kwamba mtu akiona ametendewa ndivyo sivyo atoe taarifa polisi, na polisi wanashirikiana na vyombo hivi ili kuhakikisha yule wanafahamu nini cha kufanya ili kuhakikisha yule mtuhumiwa anapatikana.
Kuna hili swala sasa hivi pia limejitokeza ambalo watu kwenye hii mitandao ya kijamii kwamba kuna watu wanalalamika kwamba kuna account feki za watu ambazo zinatengenezwa na matokeo yake watu wengine ambao sasa wanakuwa wametengenezewa zile akaunti wanakuwa ndio waathirika. Hili nalo unalizungumzaje?
Naweza kusema kwamba moja ya uzuri wa sheria hii mpya ya makosa ya mtandaoni ambayo imewekewa sahihi na Mheshimiwa Rais mwezi Aprili na imeanza kutumika tarehe 1 Septemba ni kuhakikisha kwamba ushahidi unaweza kutafutwa kujua mwanzilishi wa hii taarifa ni nani.